Akizungumza mara baada ya kuitembelea ofisi ya Kichocho Mkoroshoni Chake Chake kujionea shughuli zinazofanywa na mradi huo, Balozi Wangu amesema lengo la mradi huo ni kudhibiti na kutokomeza maradhi ya kichocho Zanzibar na Afrika kwa ujumla. Amefahamisha kuwa mbali na kupunguza maradhi hayo, pia ni kuwajengea uzoefu madaktari wazalendo kujua sababu za maradhi hayo na namna gani wanaweza kupambana nayo. Katika hatua nyingine, Balozi Wangu ameahidi kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China itaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutoa huduma za afya kwa kuwajengea uzoefu madaktari wazalendo na kuleta madaktari wenye taaluma mbalimbali.
它碰到水的话，它就会释放出来。它释放出来以后就是这个状态。人体这个东西10秒钟就可以钻入人体内，它就是尾蚴。一钻入皮肤当中，马上变成包蚴。
How to control and eventually eradicate the kichocho in Africa. So I think that is a very meaningful, very significant job and initiative for the benefit of the not only Zanzibar, Tanzania, but Africa as a whole.
Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman amesema kichocho ni miongoni mwa magonjwa matano yaliyopewa kipaumbele katika kupambana nayo, kwani ni ugonjwa hatari ambao unaweza kusababisha ulemavu na vifo vya watoto walioathirika. Kwa upande wake, mkuu wa mradi wa kudhibiti kichocho Zanzibar Fatma Kabole amesema miongoni mwa faida zilizopatikana katika mradi huo ni pamoja na madaktari wazalendo kujengewa uwezo na uzoefu wa kujifunza mambo mengi kutoka kwa wataalamu wa Kichina.
And now we are looking at this project to help us finally learn what is needed to completely kick out Kichocho. So we are really looking at it very closely, and as I said, we are learning quite a lot from the project. We are gaining a lot of capacity from the teams here.
Mradi wa kudhibiti kichocho katika kisiwa cha Pemba unatekelezwa katika shehia tatu za majaribio ikiwemo Mtangani, Kiuyu Minungwini na Wingwi.